Well, for me it wasn't, he's not.
Polisi nchini Ujerumani imefungua jalada la uchunguzi dhidi ya mchezaji wa Borussia Dortmund Jude Bellingham. Raia huyo wa England mwenye miaka 18 alizishtumu mamlaka za soka nchini Ujerumani kwa kumpanga mwamuzi Felix Zwayer kuchezesha mechi ya watani wa jadi wa nchi hiyo Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Akiongea baada ya mchezo huo, Bellingham alisema kwamba mwamuzi aliyechezesha mechi hiyo aliwahi kuwa na kashfa ya upangaji wa matokeo. Kashfa yenyewe ilikuwa ni mwaka 2005. Soka la Ujerumani liligubikwa na kashfa kubwa ya upangaji wa matokeo ilipobainika kwamba mwamuzi mmoja chipukizi wa wakati huo Robert Hoyzer alipanga matokeo kwenye mechi nyingi za daraja la pili, daraja la tatu na kombe lao la FA kwa niaba ya kampuni moja ya kamari ya Berlin iliyokuwa ikimilikiwa na genge la wacheza kamari kutoka nchini Croatia. Hoyzer ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 24 alijipatia euro 67,000 sawa na dola 75,000 kwa thamani ya sasa. Alifungwa jela miaka 2.5 na kufungiwa maisha kuchezesha soka. Katika kufanikisha madili yake, Hoyzer alikuwa anawatumia waamuzi wa mechi zingine akiwemo huyu aliyechezesha mechi za juzi Felix Zwayer ambaye wakati huo alikuwa na miaka 23 akiwa mwamuzi msaidizi. Ilikuwa kabla ya mchezo wa Wuppertal dhidi ya kikosi cha wachezaji wa akiba wa Werder Bremen. Hoyzer akamhonga Zwayer euro 300 ambazo alizipokea. Ilitakiwa Wuppertal ishinde goli 1-0 kama ambavyo wale wachezaji kamari walivyotaka iwe, na ikawa hivyo. Akafungiwa miezi 6 kuchezesha soka, lakini hiyo ni baada ya adhabu yake kupunguziwa kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeripoti mikasa ile kwa chama cha soka. Hiyo ndio kashfa ambayo Jude Bellingham amerejesha kwenye mahojiano baada ya mechi ya juzi kati ya Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich.